Karibu sana kwenye YouTube channel yetu ya Wauzaji. Leo tutajifunza jinsi ya kudownload application yoyote. Hii inakusaidia sana. Mfano mimi huwa nafundisha taratibu ili na uweze kuelewa na uweze kumfundisha mwingine, kumuelewesha mwingine. Kwa hiyo nitaweka na maelezo kidogo. Unajua mtu lazima kwenye kudownload application ndio kuna kufanya kukae kwenye simu. Mfano hizi unazoziona zote hapa application, asilimia ukiachana zilizokuja na simu nyingine nimezidownload mimi kwa ajili ya matumizi yangu binafsi. Mfano hii MX Player Pro nimedownload kwa ajili ya matumizi yangu binafsi. Umeona Telegram ni ili kwa sababu natumia mtandao wa Telegram ndio maana nikadownload Telegram. ChatGPT au Brave au Jiji zote nimezidownload kwa ajili ya matumizi yangu binafsi. Hizi zote application mtu unazidownload na kuna aina nyingi tu za kuweza kudownload, lakini mimi nitakuonyesha step kwa step. Kwanza, kuna faida gani ya kutumia application? Application zinasaidia kwa sababu zinakuwa zinarahisisha jambo ambalo wewe unataka kulifanya. Hizi simu zilivyotengenezwa, huwezi ukakizi mahitaji yako kwa sababu utatumia tu kwenye kupiga, umeona? Lakini mwisho wa siku kuna matumizi mengine ya simu unahitaji. Ndio akajitokeza watu kwa ajili ya kutengeneza application, kwa kifupi apps au app kwa moja. Wakatengeneza application ili ikusaidie kwenye mambo yako. Mfano hii application ya kamera imetengenezwa na mtu ili kukusaidia wewe kupiga picha. Hii application ya Bolt imetengenezwa na mtu ili iweze kukusaidia kurequest usafiri. Hii Telegram imetengenezwa na mtu ili iweze moja kwa moja kukusaidia kuchati. WhatsApp business au WhatsApp ya kawaida, WhatsApp chat ya kawaida ni application imetengenezwa kwa ajili ya kusaidia wewe kuchat na ndugu, jamaa na marafiki. Sasa moja kwa moja mimi hapa, mfano kama unatumia simu za Samsung, utakuja utatafuta kitu kinaitwa Samsung Store. Hii hapa Samsung Store, huku ndani kuna application mbalimbali. Hii hapa, fungua namna hiyo, umeona utakuta na application mbalimbali. Hii ni kwa watumiaji wa Samsung, ni rahisi sana, ni nzuri na update zake zinakuja mbalimbali. Umeona hapa kuna games hapa chini, hapa katikati kuna application na hapa kuna menu. Tukianza kwenye games, ukigusa hapa kwenye games unakutana na magame mbalimbali mengi, umeona, na unaweza ukacheza bila moja kwa moja ukacheza bila kudownload kwenye huku Galaxy Store. Ukija hapa mfano yes, nakuonyesha hapa, unaona ukigusa kidude hiki cha kama radi, umeona inakuletea magemu ambayo unaweza ukacheza pasipo kudownload. Umeona, ukacheza huku huku moja kwa moja. Sasa mimi narudi nyuma. Hapa ni application apps, hii fungu la apps unakutana na application. Umeona application hizi ni nyingi. Umeona kuna application nyingi sana. Kwa utachagua unataka kutokana na matumizi yako. Ukija ili hii ku menu, gusa hapa menu, utakutana na sehemu kama nne za juu kabisa. Sehemu ya kwanza ni my application. Hapo utakuta application zako ambazo tayari umezidownload hapa, ambao hapo utakuta na games ambazo umezidownload. Hapa utakutana na themes ambazo umezidownload. Umeona zipo hapo. Sasa mimi narudi nyuma. Hii sehemu ya pili utakutana na update zako zote ambazo unazo. Ukigusa hapa update, utakutana kama una update yote hapa itajitafuta kisha itaonekana kwa hapo. Lakini mimi application zote zinaniambia zipo up to date. Ukirudi nyuma hii sehemu ya downloading utakuta kama kuna kitu chochote unakidownload kitakaa kwa hapa. Umeona hapa, kwa mimi sina kitu kinacho download. Hii sehemu ya mwisho ni wishlist, kama kuna vitu ambavyo ulivisave kwa huko utavikuta kwa hapo. Hiyo ni njia ya kwanza.
Sasa narudi nyuma. Njia ya pili ya kudownload application zako ni kwa kuingia Play Store. Hii Play Store unaikuta kwenye kila simu za Android. Nagusa hapa Play Store. Baada ya kuingia hapo, nitakutana na application mbalimbali. Umeona, utachagua ambayo unaitaka wewe. Mfano labda unakuta mtu mwingine anataka labda Airtel, hii hapa. Hii hapo utagusa hapo. Baada ya kugusa hapo, ni vizuri kwanza ukigusa hapo uguse na hii kipicha hapa ili iweze kufunguka kwa ukubwa, uweze kusoma je, ni yenyewe. Hapo unaangalia review, je, hii ni yenyewe? Maana kuna application nyingine kuna zimefanana lakini kiuhalisia sio yenyewe. Mfano unaona watu zaidi ya 475,000 wameipa nyota karibia 4.6 kati ya 5. Hii kifurushi cha pili, hii sehemu ya pili inaonyesha hii ukubwa wa hii application. Application ina MB 23. Hii sehemu inayofuatia mwisho kabisa inaonyesha hii imedownloadiwa zaidi ya milioni 10, zaidi ya mara milioni 10. Kwa hii application ni yenyewe. Kwa moja kwa moja utagundua kwamba application hii ni sahihi na ni salama, kwa sababu watu milioni 10 ni wengi sana na wamedownload, wameitumia, na ukiangalia hapa wameipa nyota zaidi ya 4.6 katika watu 478,000 ambao wametoa review. Kwa ni kitu kikubwa sana na ni kitu ambacho watu inaonekana wamekipendelea. Sasa moja kwa moja ili kudownload unabonyeza paneno install. Sasa mimi nitabonyeza paneno install. Umeona, unabonyeza neno install. Install, utaona inaanza kuna nili namna hii, umeona? Inaanza hapo kudownload. Umeona tayari imedownload, imemaliza. Italeta option mbili, uninstall au open. Open ni kufungua, uninstall ni kuifuta. Sasa sisi turudi nyuma tuone kama kule itakuwa imeshafika. Hapa hii notification naletea hapa kwenye Play Store, unaachana nayo na kuja kuitafuta hapa application ambayo tumedownload. Wow, kiingia huko utaikuta My Airtel tayari imeongezeka. Kwa kumbe imejidownload na imekaa kwenye simu. Kwa ukiigusa hapa utaona oh, inafunguka. Utakubali hapa allow, utakubali. Italeta labda ukipiga continue application yako utaweza kuitumia, na nimeona tayari unaweza kuitumia na kuendelea. Hivyo ndio jinsi ya kudownload application Play Store au kwenye sehemu ya kawaida. Karibu sana kusubscribe, video kama hizi nyingine nyingi tayari zipo. Karibu sana.